Nakukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha, na somo ambalo Mungu anakwenda kusema na sisi lina kichwa kinachosema usikate tamaa, Mungu atatenda. Mungu atatenda, usikate tamaa. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kusema na wewe ambalo litakwenda kuongeza kitu cha thamani kwenye maisha yako. Karibu sana na Mungu akubariki unapoanza kusikiliza kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usikate tamaa, Mungu atatenda. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Mungu anasema na kanisa lake la leo. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, na mito ya maji nyikani. Hayo ni maneno ya Mungu akizungumza na taifa la Israeli. Leo Mungu anazungumza na wewe kwamba usikate tamaa, yeye atafanya. Yeye atakuondoa katika hicho kinachokusibu, kinacholeta masumbufu, kinacholeta kilio. Usikate tamaa. Haijalishi umepitia mambo magumu na mazito, haijalishi unapitia mambo magumu na mazito, usikate tamaa. Mungu anakuagiza usiangalie mambo magumu unayopitia, au usiyakumbuke yale mambo magumu uliyopitia, bali uishi na kumwangalia yeye aliyeahidi kukuvusha. Mungu atafanya njia pasipo mahali, atafanya njia mahali usipopatarajia, atafanya njia. Wewe songa mbele, wewe songa mbele. Ni kweli Bwana hufanya njia pasipo na njia, na anaweza kabisa kutengeneza njia katika nyika, katika jangwa, katika milima, katika moto na kadhalika na kadhalika. Mahali ambapo wewe hukutarajia, mahali ambapo panaonekana hapawezekani, Mungu hufanya njia. Jambo la kufanyia kazi ni kujiuliza swali hili: je, uko tayari kupita mahali pasipo na njia? Hilo ndio jambo muhimu kila wakati kujiuliza. Usipokuwa na utayari wa kupita mahali pasipokuwa na njia, ndipo ile hali ya kukata tamaa inapochukua nafasi. Sasa ile hali ya kukata tamaa ikishachukua nafasi, kwa lugha nyepesi kabisa, unampa adui yako nafasi ya kukuonea, na hii inapelekea kuishi maisha ya kitumwa, kutokuwa na maamuzi yako.
Inapeleka mateso makubwa ya kimwili na kwenye nafsi yako. Kukata tamaa, kuchoka ni marufuku. Bwana Mungu anapofanya njia mahali pasipokuwa na njia, hapo unaweza ukapita. Katika hali ya kawaida panaonekana hapana njia, lakini mahali ambapo Mungu ameweka njia kwa ajili ya maisha yako, na wewe ukawa na utayari wa kupita, hapo unapita. Mahali pasipokuwa na njia hubakia hapana njia kwa mtu ambaye njia hiyo haikutengenezwa kwa ajili yake. Hilo usije ukalisahau. Kama hiyo njia haikutengenezwa kwa ajili yako, hata wewe ukijaribu kupita hautafanikiwa. Lakini ile njia iliyotengenezwa kwa ajili yako, ukipita unafanikiwa. Lakini wote ambao watataka kukufuata wewe njia uliyopita hawatafanikiwa. Ni kweli Bwana hufanya njia pasipo na njia, na anaweza kabisa kutengeneza njia katika nyika, katika jangwa, katika milima, katika moto na kadhalika na kadhalika. Mahali ambapo wewe hukutarajia, mahali ambapo panaonekana hapawezekani, Mungu hufanya njia. Jambo la kufanyia kazi ni kujiuliza swali hili: je, uko tayari kupita mahali pasipo na njia? Hilo ndio jambo muhimu kila wakati kujiuliza. Usipokuwa na utayari wa kupita mahali pasipokuwa na njia, ndipo ile hali ya kukata tamaa inapochukua nafasi. Sasa ile hali ya kukata tamaa ikishachukua nafasi, kwa lugha nyepesi kabisa, unampa adui yako nafasi ya kukuonea, na hii inapelekea kuishi maisha ya kitumwa. Kutokuwa na maamuzi yako inapeleka mateso makubwa ya kimwili na kwenye nafsi yako. Kukata tamaa, kuchoka ni marufuku. Bwana Mungu anapofanya njia mahali pasipokuwa na njia, hapo unaweza ukapita. Katika hali ya kawaida panaonekana hapana njia, lakini mahali ambapo Mungu ameweka njia kwa ajili ya maisha yako, na wewe ukawa na utayari wa kupita, hapo unapita. Mahali pasipokuwa na njia hubakia hapana njia kwa mtu ambaye njia hiyo haikutengenezwa kwa ajili yake. Hilo usije ukalisahau. Kama hiyo njia haikutengenezwa kwa ajili yako, hata wewe ukijaribu kupita hautafanikiwa. Lakini ile njia iliyotengenezwa kwa ajili yako, ukipita unafanikiwa. Lakini wote ambao watataka kukufuata wewe njia uliyopita hawatafanikiwa. Ndio maana Mungu alipofanya njia kwa taifa la Israeli na wakavuka mto Yordan, makuhani waliobeba lile sanduku la agano ilibidi kuyakanyaga maji kwanza, ndipo njia ikafunguka. Hii habari utaipata vizuri kwenye Yoshua 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Kabla ya wao kufika hapo, hapakuwa na njia kabisa. Na baada ya wao kuvuka mto Yordan, paliendelea kutokuwa na njia. Haikuwa jambo rahisi kwa makuhani kushawishika kuwa wakiyakanyaga yale maji patatokea njia. Mungu alipofanya njia kwa taifa la Israeli na kuvuka bahari ya Shamu, Wana wa Israeli hawakuwa na tumaini lolote. Kumbuka, wakati huo mbele yao palikuwa na bahari. Wakati wanavuka ile bahari ya Shamu, mbele yao palikuwa pana bahari, alafu nyuma yao walifuatia jeshi la Wamisri. Lakini Mungu alifanya njia katikati ya bahari, wakavuka, wakaona wokovu wa Mungu. Sijui mimi unapita wapi, sijui mimi nini kinataka kukatisha tamaa kwenye maisha yako. Je, ni ndoa? Je, ni watoto? Je, ni shule unayosoma? Je, ni ofisi unayofanyia kazi? Je, ni biashara? Je, ni ugonjwa? Ni nini kinakufanya ukate tamaa? Usikate tamaa. Mungu atafanya njia. Atafanya njia. Uwe na utayari kila wakati. Mahali ambapo hapana njia, kumbuka Mungu anaweka njia. Kwa hiyo siku zote za maisha yako, amini Mungu amekuwekea njia, na hiyo njia ni wewe peke yako unaweza ukaivuka. Maadui zako hawataweza. Usije ukasahau, usikate tamaa kwenye maisha yako. Kumbuka jambo hili. Mungu anapofanya njia, hufanya njia kwa mtu anayehusika tu. Mtu mwingine akijaribu kupita katika njia hiyo hawezi kufanikiwa, kwa sababu mahali hapo hapana njia. Kitu gani huwa kinatokea? Kumbuka, wakati jeshi la Farao lilipokuwa linajaribu kupita katika ile njia ambayo Mungu alitengeneza maalum kwa ajili ya taifa la Israeli, Wanaisraeli walipoamua kuipita ile njia, waliangamia wote, na Israeli wakapata wokovu mkubwa. Kwa hiyo kumbuka, hata uone adui zako wanakushambulia namna hii, namna gani, Mungu atafanya njia ambayo adui zako wataojaribu kukufuatilia watapotea, hawatafanikiwa. Kwa hiyo usiogope, usifadhaike, usikate tamaa katika maisha yako. Mungu hufanya njia. Mungu akifanya njia mahali pasipo na njia kwa ajili ya maisha yako, haitakuwa ni njia ambayo utaiona kwa mbali kwamba njia ile, njia ile, njia ile. Hapana, inaweza isiwe inaonekana na macho haya kwamba pale hapana njia, lakini kumbe hapo hapo ambapo wewe unaona hapana njia, ndipo Mungu alipofanya njia. Kumbuka wakati wana wa Israeli wanatakiwa kuvuka bahari ya Shamu, palikuwa panaonekana hapana njia, lakini njia ilikuwepo. Hata kwenye maisha yako Mungu atatengeneza njia, lakini unaweza usione kama ni njia kwa macho haya, lakini njia Mungu ameshakutengenezea kwa ajili ya maisha yako. Ikiwa tu Mungu ndiye ameridhia kuwa utapita hapo, basi mtazamo wa kibinadamu huwa hauna kazi tena. Kama ni Mungu amesema, basi ujue tayari ameshafanya njia hapo pasipo na njia. Ndio maana kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu. Muhimu sana. Kusikiliza kile ambacho Mungu anasema ni muhimu sana, kwa sababu njia ya mafanikio ya mtu haiko kwenye akili za kibinadamu, bali iko katika hekima ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu atafanya njia mahali ambapo kwa akili za kawaida huwezi kuona kama pana njia, lakini Mungu ametengeneza njia. Ndio maana ni marufuku kukata tamaa kwenye maisha yako, ni marufuku, kwa sababu kukata tamaa ni zao la akili. Ukimtumaini Mungu utaona njia ambayo Mungu ameifungua kwenye maisha yako. Swali la kujiuliza katika maisha yako kila wakati: je, uko tayari kupita mahali pasipokuwa na njia? Uko tayari kupita katika moto? Kina Danieli na wenzake walipita kwenye moto. Je, uko tayari kupita katika bonde la uvuli wa mauti? Daudi alikubali kupita katika bonde la uvuli wa mauti. Uko tayari kupita gerezani? Uko tayari kupita katika nyika, katika milima, katika jangwa? Uko tayari? Mambo haya si lazima yawe katika mwili, yaani yanaonekana kwa macho, yanaweza kuwa ni ya kiroho kabisa. Unapita jangwani kiroho, unapita jangwani milimani, na Mungu atakuvusha. Mungu atakupa ujasiri na utayari wa kuvuka. Na hapo ndipo mahusiano yako na Mungu yanaimarika sana. Kwa kadri unavyoona muujiza wa Mungu, unavyoona matendo ya Mungu katika maisha yako, ndivyo mahusiano yako na Mungu yanaimarika, na furaha yako au lile ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako linapata kutimia. Usikate tamaa, uwe tayari kupita mahali pasipo na njia. Hapo iko njia ambayo Mungu amekuwekea. Inawezekana kuwa huko mahali ambapo mbele yako kuna bahari, alafu nyuma yako unafuatiwa na majeshi ya adui. Kama unakwenda kwa uongozi wa Mungu, hapo panapoonekana kuwa hapana njia, Bwana Mungu ameshaitengeneza njia tayari kwa ajili ya maisha yako. Maadui zako wakijaribu kukufuatia kupitia hiyo njia, huo ndio utakuwa mwisho wao. Hapo ndipo mahali ambapo Bwana Mungu ameweka ukomo wa kufuatiliwa na aina hiyo ya adui, na Mungu atakuingiza katika ngazi au hatua nyingine ambayo maadui zako waliokusumbua hautawaona tena. Cha muhimu uwe na utayari wa kupita mahali ambapo panaonekana hapana njia kwa akili. Hapo utamshinda adui yako. Usiogope, usifadhaike. Ushindi kwetu ni hakika. Cha muhimu ni ule utayari wako katika maisha yako. Jiandae kupita mahali pasipokuwa na njia, kwa kuwa utapita hivyo hivyo palivyo, na ukivuka upande wa pili utashangaa ni kwa vipi umepita hapo, maana hapana njia. Na ukishavuka mahali ambapo unatambua kabisa kuwa ni Bwana Mungu amekusaidia kupita hapo katika maisha yako, usisahau, usiache kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Usiache. Kwa kadri unavyoendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza katika yale ambayo Mungu amekufanyia, ndipo Mungu anakufanyia na kukuonyesha njia nyingi za kufanikiwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Ninaamini kabisa Roho Mtakatifu atakuwa amezungumza katika namna tofauti tofauti kulingana na njia ambayo Mungu anataka upite kwenye maisha yako.
Pengine ulikuwa na hofu, pengine ulikata tamaa. Sasa ni wakati wa kuinuka tena. Usikate tamaa, inuka tena. Anza kumwamini Mungu katika maisha yako. Kwa kadri unavyoendelea kumwamini Mungu na kukiri moyoni mwako kwamba hapa pana njia, utaiona njia ambayo Mungu amekusudia, na ndani yako utaanza kuwa na utayari wa kupita kwenye moto, kwenye maji mengi, na utavuka. Na kila mmoja atakayekuona akifikiri kwamba utateketea kwenye moto au kwenye maji mengi, watakuona uko ng'ambo ya pili. Ndiposi na hao waliokuwa na kuona watasema, huyu ni Bwana aliyetenda mambo haya, wala si yeye. Kwa hiyo utukufu na heshima atarudishwa Mungu. Kwa hiyo uwe tayari kupita mahali pasipokuwa na njia. Mungu anapopewa utukufu kwa ajili yako, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ya tofauti. Mungu akubariki sana kwa somo hili. Mungu akubariki sana kwa muda uliotenga kujifunza somo hili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.